Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kipindi wani Kijiwe Movie. Kama nilivyokuambia, leo katika Kijiwe Movie tupo na mgeni wa siku hii ya leo. Huyu anaitwa Edo Shasta. E bwana Edo, karibu sana.
Asante sana.
Kwema kabisa. Karibu sana katika studio zetu za Channel 10 Plus, na hiki ndo sehemu ambapo tunapika kipindi cha Kijiwe Movie, na kipindi hiki nafikiri umekitazama sana.
Watatu.
Sasa ili jina la Edward Edo Shasta lilitokea wapi? Yaani lilizaliwa wapi?
Shasta toka nazaliwa mpaka nafika level ya chuo nilikuwa na miaka kama 18, 19 hivi. Hakukuwa na mtu anaitwa Shasta. Sasa sikujuaga Shasta maana yake nini.
Okay.
Nikaingia tu Google, nika Google, nikaona imeandikwa Shasta ni kama kitu kirembo. Kazi zangu.
Wazo la kuanza kufanya hizi masuala ya plank lilitokea wapi au ulianzaje? Yani ulifikiria nini mpaka kusema mimi bwana nakuja masuala ya plank?
Ukiangalia kile ninachokisomea sitamani kwenda kukifanyia kazi wala kuajiriwa, yani sikikubali.
Ndio.
Sasa kuliko kwenda kuwa afisa uvuvi, ni heri nianze kujifunza knowledge mpya ambayo nimehisi kama nimeanza kuielewa hivi, ambayo inaweza kaniingizia kipato. Kipindi hicho nilikuwa na hamu sana ya kujulikana nchi nzima. Sasa nimetumia kila njia, nimefanya promotions, yani nimeomba watu ambao wenye nguvu mitandaoni Instagram nawalipa, lakini sipati matokeo ninayoyataka.
Mimi ni Innocent Marandu, mkurugenzi jazi hili mwanzo hadi mwisho. Leo tuko na Edward Shasta, Edo Shasta, mwamba wa plank Tanzania ambaye anafanya vizuri kabisa.